SP.
Yo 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 maniga, Isha Baba, leo tunakutana tena katika kipindi chetu cha Refresh. Yeah, say leo tutakuwa na mazungumzo na msanii mkubwa NICLOSS. Yeah, ni msanii mkubwa sana ambaye anaanza, so ni kipaji kidogo bado anainuka inuka, ila ngoma yake ya kwanza ameshtua watu wengi sana na amefanya kitu kizuri sana. So kuwa sana karibu nasi. Hmm? We am here. SB No Talent kama unaboaga. Ase mtangazaji wenu tena kwa majina naitwa Smesi, mimi ndo mtangazaji wa kila siku, niko hapa tena kwa mara nyingine kuwaletea habari nzito sana, interview live ikiongea na msanii, wasanii wote, wafanyakazi wote, kila kitu, madansa wote. Ase kuwa muito atento conosco, temos muitas novidades. Attention sana.
SP. SP.
Ya mimi kwanza nilikuwaga dansa, na wakati nipo dansa nilikuwa napendelea sana kuimba sana, nilikuwa napendelea sana kuimba, so nikaona sio kitu kibaya, kwa sababu ni kitu kinanijia kila siku kwenye moyo, unasikia, ni kitu kinanijia kila siku kwenye moyo wangu, kinachonijia katika moyo wangu kila siku. So ninafanya kitu kwa jina nakipenda na nakihitaji kukifanya. Ni kitu ambacho nilipenda sana kuimba, nilikuwa nahitaji sana kuimba kila siku, nikitoka huku dance nakaa ndani naanza imba nini ya vile. Sasa nilikuwa napenda sana mpaka leo sasa wakatambua kipaji changu, SCB ikanitambua kipaji changu ikanichukua mpaka sasa hivi leo ninapiga ngoma nzuri.
SP.
Katika maisha yangu namchukia rafiki mbishi, namchukia rafiki muongo. Ya. Yaani watu waongo, watu wabishi sana, ukimwambia kitu hataki kuelewa. Nachukiaga sana watu kama hao. Sasa inabidi tuangalie jinsi ya kuishi na watu, kwa maana kuishi na watu wahenga walisema kuishi na watu ni kazi. So inabidi tuangalie jinsi ya kuishi nao, hata kama ni wabishi, hata kama ni wanini, lakini hao ndio watu ambao nachukiaga. Ubishi, uongo nachukiaga sana. Ya, ara Ninaitwa Nikolasi na mimi nishapanda klasi, moyoni mwangu na nafasi, basi usinidansi. Na mimi ninaye mpenzi anayenipaga mapenzi ambayo sio ya kishenzi, hadi na siku chizi. Yo brother, sasa nikaimba yote. So, unajua tena mama watoto bana, ndani ya nyumba inabidi tuwe na changamoto fulani fulani. Hizo ni changamoto ambazo zinafilia tu, zinatokea baada ya muda tu, kishakuwa fresh, tutakuwa fresh tu naamini. Alama ya kuongeza 25885050183 2.
SP. SP.